Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Ziara ya afisa mwandamizi wa Umoja wa Mataifa nchini DRC kuhusu hatma ya kuondoka kwa ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini humo MONUSCO yamkutanisha na wananchi ambao nao hawakusita kutoa maoni yao.
Les échanges ont été vraiment chaleureux.
Mazungumzo yalikuwa tulivu. Ni mwanamke ambaye anataka kuelewa shida zetu, anataka kutambua uwezo wetu, na hilo ndilo jambo tumeshukuru.
Très, très bonne.
Na leo katika kujifunza lugha ya Kiswahili tunabisha hodi hadi Baraza la Kiswahili la Zanzibar BAKIZA kusikia maana ya neno ndekwa. Karibu. Ni Alhamisi ya tarehe 3 mwezi Agasti mwaka 2023. Nami ni Lea Mushi na kukaribisha tuwe sote hadi mwisho. Lakini kwanza fursa ni yake Arnold Kayanda.
Habari kwa ufupi. Ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kusimamia kipindi cha mpito nchini Sudan, UNITAMS, umesema una wasiwasi mkubwa kuhusu madhara makubwa kwa raia katika eneo la Darfur kutokana na mapigano kati ya jeshi la serikali SAF na wanamgambo waasi wa kikosi cha RSF wanaoungwa mkono na wanamgambo wa Kiarabu. Ripoti zinaonyesha kuwa raia wanazuiwa kuondoka kwenda maeneo salama. Tukisalia nchini humo Sudan, shirika la Umoja Mataifa la chakula na kilimo FAO limetahadharisha kuhusu kuongezeka kwa janga la chakula nchini humo. Kulingana na tathmini ya hivi karibuni ya hali ya uhakika wa chakula IPC, zaidi ya watu milioni 20.3 wanaowakilisha zaidi ya asilimia 42 ya watu wote nchini humo wanakabiliwa na viwango vya juu vya uhaba wa chakula IPC ngazi ya tatu au zaidi kati ya Julai na Septemba mwaka huu 2023. Na mtaalamu maalumu wa Umoja wa Mataifa kuhusu uhuru wa majaji na wanasheria Margaret Satterthwaite leo ameelezea wasiwasi wake mkubwa kuhusu shambulio la kikatili lililomlenga jaji nchini Haiti, ambapo gari lake lilipigwa risasi katika mji mkuu wa Port-au-Prince miezi michache iliyopita. Morin ni jaji wa mahakama ya mwanzo ya Port-au-Prince ambaye anachunguza kesi kadhaa za ufisadi zenye hadhi ya juu. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukran sana Arnold Kayanda kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye ni kujifunza lugha ya Kiswahili na nitakupeleka kwake katibu mtendaji wa Baraza la Kiswahili la Zanzibar BAKIZA nchini Tanzania. Salia papo hapo tafadhali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Unaweza pia kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Lea Mushi, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. MONUSCO ambao ni ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC upo kwenye mchakato wa kuondoka nchini humo na kukabidhi jukumu la ulinzi na usalama kwa serikali. Tayari imeshaondoka katika maeneo ya Kasai na jimbo la Tanganyika na hivi sasa imesalia katika majimbo matatu: Kivu Kaskazini, Kivu Kusini na Ituri. Umoja wa Mataifa umeweka vigezo vya MONUSCO kuondoka nchini humo ifikapo mwishoni mwa mwaka 2024. Katika kukagua maendeleo ya mpango huo, kiongozi mwandamizi wa UN nchini DRC amezuru majimbo ya Kivu Kusini, Kivu Kaskazini na Ituri, ziara ambayo ndiyo msingi wa mada hii kwa kina iliyoandaliwa na Assumpta Massoi akimulika maeneo mawili tu, Kivu Kaskazini na Ituri. Karibu Assumpta.
Helikopta ya Umoja wa Mataifa ikiwa kwenye anga la jimbo la Kivu Kaskazini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Ardhini ni kwenye kambi ya MONUSCO. Maandalizi ya mapokezi yanaendelea. Mgeni ni Bintou Keita, mwakilishi maalum wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa nchini DR Congo. Salamu za kijeshi kutoka kwa walinda amani wa Umoja wa Mataifa kutoka India wanaohudumu hapa Lubero, Kivu Kaskazini. Keita akaingia eneo ambamo mkutano unafanyika.
Mkutano ambao lengo lake kujadili mpango wa mpito kwa hatua inayofuata ya MONUSCO kuondoka nchini DR Congo. Hivyo Bi Keita ambaye pia ni mkuu wa MONUSCO alifika eneo hili kujionea hali halisi ya usalama na changamoto zinazokumba wakazi kwenye eneo hili ambamo bado MONUSCO ina kambi za kijeshi. Washiriki wa mkutano huu hapa Lubero ni pamoja na wawakilishi wa vikundi mbalimbali kama vile mashirika ya kiraia na vikundi vya wanawake. Mwanamke mmoja akatumia fursa hii kuonesha kazi za mikono za ufumaji wa nguo na kofia kwa kutumia nyuzi za sweta. Bi Keita hakusita kuijaribu moja kofia, ikamtosha na akaivaa. Mkutano ukaendelea, wanawake, wanaume wakijadili amani na usalama kwenye eneo lao.
De faire dans la maison mwanamke amani kwa amani na usalama.
Huyo ni Francois Kahindo, mmoja wa wanawake walioshiriki mkutano huu, na kando mwa kikao akasema.
Cette rencontre nous a été vraiment la meilleure parce que nous avons accueilli la femme comme nous, la femme telle que nous sommes, elle nous a bien accueillis et elle nous a montré son cahier de charges, elle nous a montré ce qu'elle est venue faire.
Mkutano wetu sisi ulikuwa mzuri kwa sababu tumemkaribisha mwanamke kama sisi. Ametueleza madhumuni ya ziara yake. Amefika hapa kuzungumza nasi na kufahamu matatizo tunayokumbana nayo kama wanawake.
Et elle est venue nous voir pour converser et voir les difficultés que nous trouvons ici chez nous comme femmes.
Bi Kahindo akaendelea kufafanua kwa kina kile alichokiona ni kizuri zaidi kwenye mkutano.
Les échanges ont été vraiment chaleureux. Nous avons échangé par rapport à ce que nous faisons, à ce que nous vivons, à ce que nous sommes, nous, comme femmes.
Mazungumzo yalikuwa tulivu.
Et nous avons présenté les remerciements par rapport à ce qu'elle est en train de faire pour nous dans notre commune de Lubero et territoire de Lubero.
Tulijadili kile ambacho tunapitia sisi wanawake. Tulimshukuru kwa kile anachotufanyia kwenye kitongoji na mji wa Lubero. Ni mwanamke ambaye anataka kuelewa shida zetu, anataka kutambua uwezo wetu, na hilo ndilo jambo tumeshukuru.
Nous avons trouvé que c'est une femme vraiment qui songe réellement en nous, qui a besoin de nos capacités et nous avons trouvé c'est vraiment un travail, une activité qui nous a été très, très bonne.
Katika ukumbi huu ama hakika wanawake walisikiliza kwa makini, wakifuatilia kwa makini hoja zinazozungumzwa. Lakini si peke yao, hata wanaume walikuwemo. Mathalani John Kambale, mratibu huyu wa kikundi cha vijana Lubero, yeye akizungumzia hoja ya MONUSCO kuondoka.
Pour que la MONUSCO puisse partir de la RDC, il n'y en a pas deux. C'est une et une seule. Elle est là, c'est une mission de stabilité. Et donc, la condition, il fallait se rassurer que la stabilité est exactement en RDC.
Masharti ya MONUSCO kuondoka si mawili, ni moja tu, ni usalama. Lazima tuhakikishiwe kuna usalama DRC, na ndio maana amesisitiza kuwa ujumbe huo bado upo hapa, ijapokuwa uko katika mchakato wa kasi wa kuondoka.
Voilà pourquoi d'ailleurs elle a insisté disant que la mission est encore là, bien qu'elle est à préparation accélérée de la sortie de la mission.
Tumesema kuna changamoto tatu: chaguzi zinazokuja, waasi wa ADF na M23 ambao bado wako hapa.
C'est à cette occasion que nous avons dit, il y a aussi trois défis. Il y a les élections qui sont là en RDC, il y a les ADF et les M23 qui sont aussi là.
Hali kadhalika kuna changamoto za shughuli za kiuchumi na kijamii kwa jamii ambazo zinataka kupata huduma za msingi zilizo bora.
Et il y a aussi la stabilité socio-économique des communautés qui doivent accéder aux services sociaux de base de qualité.
Mwisho wa kikao Kivu Kaskazini ikawa mwanzo wa safari nyingine kwa Bi Keita na ujumbe wake kuelekea kambi ya wakimbizi wa ndani ya Lala iliyoko takribani kilomita 100 kutoka mji mkuu wa jimbo la Ituri, Bunia, mashariki mwa DR Congo, ukanda ambao bado waasi ni tishio kwa raia. Safari ilifanywa kwa helikopta ya Umoja wa Mataifa. Baada ya muda, helikopta ikatua Bayo kwenye kambi ya walinda amani wa Umoja wa Mataifa kutoka Bangladeshi wanaohudumu MONUSCO. Kutoka Bayo hadi kijiji cha Lala ni takribani kilomita 11, hivyo msafara wa gari kuelekea Lala. Baada ya mapokezi kutoka kwa viongozi, moja kwa moja walielekea eneo lenye makaburi ambamo kuna kaburi la pamoja. Vilio vilisikika kutoka kwa wanawake waliofika hapa, ambapo kiongozi wa kambi ya Lala alimweleza Bi Keita ya kwamba tarehe 12 Juni mwaka huu waasi wa CODECO walivamia kambi ya Lala nyakati za usiku na kuua watu 46, kati yao watoto 23. Na zaidi ya yote watu 44 kati ya hao 46 walizikwa kwenye kaburi la pamoja lililoko lango la kuingilia kambini. Baada ya Bi Keita kuweka shada la maua kwenye kaburi hili kuonesha mshikamano na wakazi wa hapa, alipata fursa kuzungumza na wakimbizi wa ndani kusikiliza maoni yao, hususan usalama. Baada ya mijadala, Julie Malosi, mkimbizi wa ndani hapa Lala, anasema
Depuis cette attaque-là, nous les femmes,
tangu kufanyika kwa mashambulizi tunaishi kwa shida. Shambulizi lilifanyika usiku, tunaogopa sasa kuishi kambini.
comme l'attaque avait eu lieu la nuit, on a peur de passer la nuit ici.
Usiku tunaenda kulala eneo kubwa la wazi, na zaidi ya yote hatuendi shambani kulima.
Mais Quand même,
Wengi wanauawa huko. Tunategemea vibarua kutoka kwa watu binafsi hapa karibu na kambi, ambapo tunapata faranga 1000 ili kujikimu.
par jour, des récoltes de bois de chauffage proches pour trouver ne fût-ce que les 1000 francs pour les survies.
Faranga 1000 ni sawa na dola senti 50. Jule akimulika kipato na mlo, mkimbizi mwingine Deogratias Bura Lomo anasema shambulio hilo limepatia watu wengi kiwewe na zaidi ya yote.
À cause de ce drame, c'est ici on dirait c'est une
Huu ni mfululizo wa mashambulizi hapa Lala lililosababisha vifo vya watu 46 akiwemo mwanangu wa kiume Mark Rogatien aliyekuwa na umri wa miaka 8. Watu hawajui la kufanya, hakuna msaada wa kibinadamu, wana kiwewe, wanahitaji msaada wa kisaikolojia. Wakimbizi wanatoa wito kwa serikali na jamii ya kimataifa iwezeshe kurejea kwenye jamii zetu.
c'est là le souci principal.
Tamati ya ziara yake hapa Ituri ilimrejesha Bi Keita kwenye mji mkuu wa DR Congo, Kinshasa, magharibi mwa nchi, ambako huko akizungumza na waandishi wa habari Jumatano Julai 2, amesema katika ziara yake alikutana nao wameomba serikali imarishe uwepo wa jeshi la serikali FARDC na polisi wa kitaifa, hasa kwa muktadha wa kuondoka kwa MONUSCO ili kuepusha hatari ya kushuhudia mauaji kila siku. Amesema ni ombi pia la MONUSCO ndani ya mfumo wa kuondoka taratibu, kiwajibu na kiuendelevu, kushirikiana na serikali kuweka mpango bora wa kuondoka kimkakati kwenye maeneo, huku ikizingatia uimarishaji wa jeshi na polisi wa kitaifa.
Shukran sana Assumpta Massoi kwa mada hii kwa kina, na kila laheri MONUSCO katika mpango huo. Na sasa ni wasaa wa kujifunza lugha ya Kiswahili. Nampisha Dr. Mwanahija Ali Juma, katibu mtendaji wa Baraza la Kiswahili la Zanzibar BAKIZA nchini Tanzania, akifafanua maana ya neno ndekwa.
Ndekwa ni madai ya mke kutaka aachwe na mumewe na kisawe chake ni nyikwa, na mara nyingi inatumika, anasema amedai ndekwa, yani amedai talaka, ndiye amedai ndekwa.
Shukran Dr. Mwanahija kwa ufafanuzi huo. Basi nami kufikia hapa sina la ziada. Tukutane tena wiki ijayo Jumanne kwa mada nyingine kwa kina. Tafadhali lakini unaweza kuendelea kutembelea wavuti wetu muda wowote ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na katika ukurasa wetu wa Twitter au X HabarizaUN. Na huko utakutana na dodoso lenye maswali machache ya kutaka kupata maoni yako kuhusu taarifa zetu. Mimi ni Lea Mushi, kwa niaba ya wote walioshiriki na kutakia amani na kwa heri kutoka NewYork, Marekani.